Nachukua nafasi hii ya kipekee nikiwa hapa mlimani niwashukuru Wakenya wa mlima huu, Wakenya wa kutoka Mlima Kenya. Nyinyi ndio mashujaa wa uchaguzi huu. Ninyi ndio mumetusaidia kuzika ukabila katika siasa ya taifa letu la Kenya. Kuna mambo mengi yaliandikwa siku nyingi, lakini watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. I truly, truly appreciate that the people of Mount Kenya have taken me as one of their sons. They've stood by me through thick and thin, and they have changed the politics of our country and buried ethnicity in the governance of Kenya. Mimi nawashukuru sana. And I promise I will not let you down and I will not let the people of Kenya down. Hiyo heshima mumenipatia na team yetu na deputy wangu, mimi nataka niwahakikishie tutafanya bidii ili tuweze kutumia kiwango hii mpya, standard hii mpya mmeweka kupeleka taifa letu katika kiwango ambayo inafuata. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Githunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Unajua, katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares, shares ya watu wa Kiambu ndio namba moja. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya. So kama kuna Jerusalem ni hapa. Hapa ndio Jerusalem, ndio tunaanza na hapa Jerusalemu. So asanteni sana watu wa Kiambu, mumetengeneza historia ya kwamba nimepata kura nyingi hapa Kiambu kuliko hata kura katika kaunti yangu ya Uasin Gishu. Mnaona miujiza ya Mungu. It's amazing. It is amazing. And that's why I am saying the great people of Mount Kenya have done it again for us. They have changed the politics of our country. And you have occasioned a paradigm shift in the politics of our republic. And I promise and commit that we will not let you down. So asanteni sana. Najua hapa Githunguri nilipata zaidi ya 80%. Mimi nasema asante sana. Na ni neema ya Mungu na imani yenu. Na mimi nawashukuru sana, nawatakia heri. Niwashukuru wale ambao tumeshindana na wao, kwa sababu hata na wao wamechangia katika amani tulio nao. Kwa mara ya kwanza wapinzani wetu hawajapanga maandamano, hawajapanga yale mambo mengine mengi, and we want to thank them so that we can begin to grow the democracy of our country in the right direction. Tunamshukuru kiongozi wetu wa taifa Rais Uhuru Kenyatta kwa mchango wake katika kufikisha Kenya mahali imefika leo, na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba atakuwa na heshima yake, atakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya, ili tuweze kuchunga heshima ya taifa na kuhakikisha kwamba Wakenya wote Wanaungana tukiwa tunaenda mbele. Yale mengi ambayo tulifanya pamoja, tutajenga juu ya msingi huo na kupeleka taifa letu mbele. Yale ambayo hayakuwezekana tutairekebisha ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Najua kuna miradi nyingi karibu ya shilingi bilioni 500 ambazo zimekwama. Tayari tuko na mpango ya vile ya kuzikwamua ili tuweze kukamilisha ile miradi yote ya barabara, maji, stima na zile zingine ambazo rais wetu anaziacha kama hazijakamilika. It will be our priority to complete all projects that are not yet complete. We will start there even as we fashion the new programs and projects that will take our country to the next level. Mashujaa wa uchaguzi huu ni Wakenya walioenda kupiga kura kwa amani. The true heroes of this election are the millions of Kenyans who woke up early and voted peacefully. Tunawashukuru sana Wakenya wote, na mimi ninasema hapa kama mmoja wa viongozi waliopata nafasi hiyo ya kuchaguliwa, nataka niseme kwa Wakenya wote, mumetufanyia mambo mawili ya muhimu. Wakenya wote wametuonyesha ya kwamba hawataki tena Kenya ya kupiganishwa. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana. You have the people of Kenya in this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. I think that is a new in Kenya, a new standard. Jambo la pili katika uchaguzi huu, mambo ya ukabila imezikwa katika uchaguzi huu. And I want to say without fear of any contradiction, apart from raising the bar of governance in our country, that we can go to elect our leaders in a peaceful manner, get back to work, get back to business, our kids go to school. Kenyans have also raised a new bar that in Kenya we have buried the politics of ethnicity, that we can vote for a plan, we can vote for issues, we can vote for an agenda, and we can vote across all lines, community, religion, race, and every other divide. So again, to the people of Kenya, we salute you. Pongezi sana wananchi wa Kenya kwa kuinua kiwango ya siasa ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ya kwamba sisi tuliopata nafasi ya uongozi hatutawaangusha. Tutahakikisha ya kwamba kiwango hiki kipya itakuwa ni kiwango ambayo tutatumia kupeleka taifa letu katika kiwango cha juu zaidi kwa mambo yote ya maendeleo, ya umoja, ya ushirikiano na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Pale 2017 tulipata 25%, 2017, 25% tulipata kwa counties 34.
Katika uchaguzi huu tumepata 25% katika counties 39. We have the broadest mandate from the widest support base of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwaambie Wakenya wote, kwa sababu mmetupatia nafasi hii na katika counties zote za Kenya tumepata mandate ya Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma katika uongozi wa serikali ya taifa letu la Kenya. Nataka wale waliotupigia kura wajue kura yao ni ya maana sana kwetu. Nataka niwaambie wale hawakutupigia kura ya kwamba hii serikali tunatengeneza ni serikali ya Wakenya wote na wao hawatawachwa nyuma. That is the commitment I give to all the people of the Republic of Kenya. Mimi nataka nichukue nafasi hii katika ibada hii tumshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu hatungekuwa tumesimama mahali tumesimama. Nawashukuru sana ndugu zetu wachungaji, watu wa Mungu, kwa sababu ninyi mara nyingi tumekuja katika madhabahu tuweze kuombewa. And you have always been there to pray for us. Mimi nataka niwashukuru sana wachungaji hapa katika kanisa la PCEA na wachungaji wote katika madhehebu nyingi katika taifa letu la Kenya kwa kuombea taifa letu la Kenya na kutuombea na kuombea hata uchaguzi ambao tumekuwa nao, na imekuwa ni uchaguzi wa historia kwa sababu imekuwa ni uchaguzi wa amani tele. Tunamshukuru Mungu sana. Nataka niwapongeze wale wote wamechaguliwa kutoka ma MCA, wabunge, magavana, maseneta, pongezi sana. Wale mlio hapa, wale wa Kenya Kwanza, Kenya mzima na viongozi wote wa vyama vyote ambavyo wamechaguliwa. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tutashirikiana pamoja na nyinyi kama viongozi wa taifa letu la Kenya katika ile safari ya kupeleka Kenya mbele. Nataka nihakikishie viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya, viongozi wetu wa kanisa, that Kenya shall continue to be a God-fearing nation. Nchi yetu itaendelea kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu na tutashirikiana na nyinyi. I want to pledge my commitment to work with the church, to work with religious leaders in Kenya so that we can elevate the work of God in Kenya. We can promote positively, effectively, deliberately the work of God in Kenya. Na ile kazi mnatusaidia ya uongozi, sekta mbalimbali ya elimu, sekta ya matibabu na zile zingine zote. We are going to work with our religious institutions to build a stronger society and a better nation.